Peoples, makamanda Peoples, CHADEMA, CHADEMA, mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Ndugu wanachama na wajumbe wa mkutano huu wa jimbo la Ukonga, tunashukuru sana kama wajumbe kwa kazi mliotutuma, na hakika leo tumekuja kukaa pamoja kwa ajili ya kuweka mrejesho wa yale ambayo mlituagiza. Shukrani hizi haziji tu bure bure, ila tumekuja pia kwa sababu kile ambacho mlikitaka tumekirudisha. Ilikuwa ni hofu sana kwetu sisi kama tumetumwa kazi kwa watu wanaotuamini tukashindwa kurejesha mrejesho huu. Lakini pia sio mrejesho tu, bali kuja kuleta hasa jukumu kwenu. Sisi kule tumeambiwa no reform, no reform, no. Maana yake tunakumbuka madhira ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeingia mle kichwa kichwa bila reformation, tukaenda kukutana na kitu ambacho, je, mko tayari tuingie katika mazingira ya uchaguzi bila no reform no election? Hakuna mtu yote ambaye yuko tayari. Maana yake lazima tuwe na reformation ndipo tuwe na nini? Na uchaguzi. Huo ndio msimamo wetu na ndiyo dira yetu kwa sasa. Tutafanya uchaguzi mpaka pale tu tunapokuwa na reformation.
Fanya tarehe 21 ambao ulikuwa wa wazi, kweli na haki. Kila kura iliyopigwa ilihesabiwa na ilihesabika, na wote ni mashahidi. CCM watoke leo watuambie ikiwa wako tayari kuruhusu taifa hili kufanya uchaguzi wa wazi namna ile, ili kila Mtanzania mwenye kiu mabadiliko kura yake ihesabiwe na ihesabike. Peoples. Hivyo basi tunaupongeza mkutano mkuu kwanza kabisa wa baraza la vijana BAVICHA kutoka Ukonga, wameweza kumchagua kijana wetu Dr. Dua Lyamzito kuwa katibu mkuu BAVICHA Taifa. Dr. Dua ni mwenyekiti wa chama kata Gongo la Mboto hapa Ukonga. Lakini pili, tunaupongeza mkutano mkuu wa BAWACHA mwaka 2025 kwa kumchagua Bi Asia Daudi Msangi kuwa mjumbe wa BAWACHA Taifa kutoka Ukonga. Wale mnaokumbuka, Bi Asia Daudi Msangi ni mwenyekiti mstaafu wa BAWACHA jimbo la Ukonga na alikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Ukonga 2020. Mpaka sasa yeye ni mbunge wa mioyo ya wananchi wa Ukonga. Peoples. Tatu, tunaupongeza mkutano mkuu wa baraza la wazee BAZECHA 2025 kwa kumchagua mzee wetu rafiki yetu Ibrahim Kitege kuwa mjumbe wa baraza la wazee taifa.
Mimi kwa majina naitwa Waziri Mwenevyale, ndio mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Ilala. Ndugu wanachama, viongozi na waandishi wa habari, niseme nini mimi baada ya hotuba ndefu na nzuri yenye kupendeza ya Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Ukonga? Mimi ya kwangu ni machache sana nitayozungumza. La kwanza, uchaguzi umeisha. Uchaguzi umeisha. Kile ambacho mmekitaka na kuagiza viongozi wenu ndicho kilichofanyika. Wanasema kuna kitu kinaitwa haki na wajibu. Haki mmeipata. Sasa nyinyi mnatakiwa kutekeleza wajibu wenu. Na wajibu si mwingine ni kuhakikisha kila mmoja anatimiza malengo na makusudio ya chama ambacho yametaka tutimize kwa mmoja mmoja, kwa viongozi ambao tuna kauli mbiu yetu inayosema no reform no election. Kauli hii Ndiyo kauli mbiu iliyotangazwa na chama baada ya mkutano wa kamati kuu, na imeidhinishwa na baraza kuu na imeidhinishwa na mkutano mkuu wa chama. Na sasa ni jukumu letu sisi au nyinyi kama viongozi na wanachama kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya no reform no election.
Naitwa Jumaa Mwipopo, nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya wagombea kanda zima. Kamati yangu ndio ilikuwa ikishughulika na chama juu ya kutoa mafunzo mbalimbali ya wagombea kwenye nafasi ya udiwani, wenyeviti wa mitaa pamoja na wabunge ndani ya chama, kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanashinda kwenye nafasi mbalimbali ya chama. Kwa hiyo hii ni moja ya kamati ambayo nilikuwa naongoza mimi ndani ya chama, na sasa hivi nimestaafu na shughulisha na masuala ya kijamii, masuala ya kidini zaidi. Hakika tumefarijika kwa uzoefu wangu wa muda mrefu ndani ya chama niliokuwa nao. Tumefurahi sana kupata uongozi mpya, uongozi ambao utaongozwa na mwenyekiti mpya Mheshimiwa Lissu. Hakika ni mtu makini na mwenye uzoefu mkubwa sana, na Watanzania walikuwa wakimhitaji kwa muda mrefu sana.
Asante waandishi wa habari. Mimi kwa majina yangu naitwa Tina Shayo, ni mwenyekiti baraza la wanawake kata ya Chanika, pia ni mjumbe wa mkutano mkuu BAWACHA jimbo. Mimi kwa maoni yangu kabisa na kwa roho kunjufu niseme ninafurahi sana na nina enjoy kwa kumpata mwenyekiti Antipas Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa taifa, na pia nampongeza Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kukubali matokeo yenye amani na yenye furaha. Kwa niaba pekee kabisa niwashukuru pia wale ambao walijitolea kwa namna moja au nyingine kwenda kushangilia ule ushindi pamoja na kukubali kwamba matokeo ni haya na uchaguzi umepita, na nachoomba Mungu kwamba twende sasa tukafanye kazi, tukasapoti na kumpa support kubwa Mheshimiwa Tundu Lissu kwa haya ambayo tulioyaamua sisi kama baraza la wanawake.
Mimi kwa jina naitwa Dario Wanchoke Mariba, ni katibu wa CHADEMA kata ya Kivule katika jimbo la Ukonga. Katika haya mabadiliko ambayo chama tayari tumefanya, tumefanikiwa kuyapata na tumepata mwenyekiti mpya ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Amekabidhiwa kijiti cha kusimamia chama mpaka hapa tulipo. Kwa niaba ya wanachama na Watanzania kwa ujumla, wanatarajia sasa ule mwamko uliokuwa umefifia, basi aanzie hapo, chama kipate mwamko mpya, hususani kadi zilizokuwa zimefifia kutopatikana kiurahisi, mwamko mpya wa upinzani uliokuwa umefifia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.